Ya nalotoro sunyuharibi nan habanoni. Haya ya nalotoro sunyuharibi nan habanoni. Yana kososende amini ya rabe. Kiukweli nimeproduce nyimbo nyingi sana ambazo kuna nyimbo ambazo zinatamba Tanzania, lakini kuna nyimbo ambazo hazifanyi vizuri Tanzania, lakini nje zinafanya vizuri. Kwa hiyo labda niwazungumzie kwa wasanii ambao wanafahamika tu wa Kitanzania. Mimi ni producer ambaye nimefanya nyimbo nyingi za Bahati Bukuku, lakini nimefanya nyimbo nyingi za Rose Muhando, lakini nimefanya pia nyimbo za wasanii wa Bongo Flava wakiwepo kina Aslay, kina Mr Blue kwa kufanya makolabo. Nikimzungumzia Aslay nimefanya naye ngoma ambayo amefanya kolabo na msanii mmoja ambaye anaitwa Rijo Voice ambaye alikuwa ni mshindi wa Club la Leo show pale TBC. Wamefanya ngoma kwa pamoja kwangu na Aslay, wamefanya ngoma na ngoma inafanya vizuri zaidi. Lakini tukizungumzia wasanii wengine ambao nishapita, nishafanya kazi na kina Nay wa Mitego, nyimbo inaitwa Mwanamke Apigwi. Nilishafanya na wasanii kwa mfano Ainea ambaye sasa hivi hafanyi Bongo Flava tena, alifanya kolabo na Mr Blue, sina mpango naye, na Sheta nilifanya pia ngoma, lakini nimefanya na albamu zilizo nyingi za Rose Muhando, tukizungumzia upande wa gospel. Yeah, kwa kifupi ni hivyo tu. Nimefanya nyimbo nyingi sana ambazo watu wanazijua mtaani. Unajua mziki sasa hivi hasa kwa Watanzania kuna vipaji vingi sana. Kwa hiyo ni ngumu sana kukariri msanii kwamba mmoja na kipaji. Nimekutana na wasanii wengi na bado wanaendelea kuja kama mvua. Lakini tunatakiwa tupate namna fulani ya kuwasapoti wasanii kwa sababu wasanii wamekuwa ni wengi, lakini kipaji pia ni ajira. Wasanii ni wengi sana, watu wana vipaji kabisa. Tukichukulia Afrika Mashariki, mimi naweza kusema Tanzania ndo tuna wasanii chipukizi walio wengi kuliko, kwa sababu mimi narekodi na Wakenya, narekodi na Waganda, narekodi na Wakongo, narekodi na watu wa Rwanda, Burundi. Kwa hiyo nafahamu kabisa kwamba Tanzania tuna wasanii wengi kuliko nchi jirani zote. Sisi tuna wasanii wengi sana, lakini shida ni kwamba hawajapata nafasi ya kuonekana kwenye jamii. Wasanii wapo, na mimi kuna asilimia kubwa sana ya wasanii nawasaidia. Na kumsaidia msanii mpaka aonyeshe kitu cha ziada. Sawa, wenye vipaji wako wengi. Kwa hiyo kumchagua kwamba fulani, yani mpaka mimi mwenyewe nione kabisa huyu ana kitu cha ziada, ndio naweza kumsaidia, kumsupport hata kwenye mambo ya studio au kumfanyia video, lakini lazima awe na kitu cha ziada. Lakini pia mziki umeshakuwa ni biashara. Mziki umeshakuwa ni biashara. Unamsaidia msanii ambaye unajua kesho na kesho kutwa atanitangaza mimi na mimi nitapata wateja zaidi, au atanitangaza. Kwa hiyo kumsaidia tunamsaidia, lakini lazima uone kitu cha ziada kwa sababu wasanii ni wengi. Ile inatokea, unajua si kweli kwamba kila ninachokiamini mimi ndicho jamii inachokiamini. Mimi nina asilimia tu nyingi za kujua kwamba hichi kitu ni kizuri, lakini pia jamii inapokea kitu na kulingana na jinsi kitu kilivyotolewa. Kitu kinaweza kikawa kiko quality, lakini kama kimetolewa kikakosa support mtaani, si rahisi kufika pale katika viwango ambavyo vilikuwa inatakiwa. Kwa hiyo msanii anapofanya nyimbo, mimi nakuwa huku ninaamini na nyimbo nyingi tu zinatoka studio ambazo mimi najua hii kiwango chake ni kizuri. Lakini pia wakati mwingine msanii mwenyewe anachangia nyimbo yake kutokufika mahali, kwa sababu pia tunatakiwa kuhangaika kwenye sanaa. So nikijichukulia mimi mwenyewe nilihangaika sana kwenye sanaa mpaka kufikia hatua hii. Lakini msanii inatakiwa yeye mwenyewe awe ndio mhangaikaji wa kwanza. Mimi nafanya nyimbo na mtu, na mimi nina kazi nyingi na majukumu. Kwa hiyo akitegemea moja kwa moja kwamba kitu mtaani hakiendi peke yake, uhangaike, utoke hapo ubebe CD, uende TBC, uende kwenye mitandao, uende wapi. Hiyo ni kazi ya msanii. Lakini sasa kuna msanii mwingine anafikiri labda kikana kitu tu kinaweza kikaonekana kwenye jamii. Kwa hiyo ni mwenyewe lazima akipeleke kwenye jamii kwa juhudi zake. Na jamii ni vyombo vya habari, mitandao ya kijamii. Kwa hiyo lazima awe na juhudi ya kuposti kwenye mitandao, kufanya nini, kutafuta watu gani ambao wanaweza kufanya muziki wake ukaonekana mapema. Media zaidi. Wapo wanaofanya utafiti, lakini walio wengi hawafanyi utafiti. Kwa maana mtu mwingine anaweza kamwiga tu, bana, mimi nakumbuka mtu fulani alifanya nyimbo nzuri, lakini nyimbo ile ilikuwa aina hii na ilikuwa na message na yeye anataka apite mle. Lakini kazi ya msanii si hiyo. Kazi ya msanii ni kufikiria jamii inavyokwenda na kutafuta kitu kipi ambacho kinaendana na wakati uliopo. Kwa sababu tukianza kuzungumzia staili au message ambazo zimeshapita, ni ngumu sana jamii ya sasa hivi kukuelewa. Kwa hiyo wasanii wengi hawakai, lakini wapo wanaotulia kufata wakati uliopo na kufanya kitu ambacho kinalingana na Matakwa ya watu. Umenielewa? Wapo wanaofanya hivyo, lakini wapo pia wengi ambao hawafanyi.
Na wana elimu ya muziki.
Kwa imani yangu, tukiingia kwenye elimu, mimi mwenyewe sina elimu ya muziki. Umeelewa? Muziki kitu cha kwanza ni kipaji. Mi sijali elimu ya muziki kwa sababu mimi naweza kukaa na mtu wa chuo kikuu na akaniona mimi nina kiwango kuliko yeye, lakini ni ufuatiliaji na kuchochea kile kipaji ambacho ninacho. Sijawahi kwenda darasa la muziki wala sijawahi kwenda kusoma production wala sijawahi kufanya chochote. Kwa hiyo mimi ni talent mpaka nimefika hapa. Sijawahi kuwa na mwalimu wa kunifundisha music. Muziki wa Tanzania ni muziki ambao mimi nauamini kuliko miziki yote. Kwa sababu sisi tuna miziki kwanza ya makabila. Lakini kupitia miziki ya makabila tunaweza kuzalisha mziki mzuri sana. Si lazima tufanye vile kikabila kabisa, lakini kupitia ile miziki yetu tunaweza kufanya. Na swala ambalo mimi nimekuwa nikilipinga sana, japo jamii inakuwa inapokea, lakini kukopi miziki kwa mfano ya Nigeria ya wapi, wale wameukazania mziki wao umeonekana. Miziki ya South Africa watu wamekazania miziki yao na imeweza kutufikia sisi mpaka mataifa mengine. Kwa hiyo wasanii kama wasanii bado tuna wajibu wa kukazania miziki yetu ya Kitanzania, kwa sababu miziki yetu mimi naamini ni mizuri kuliko hata miziki ya South Africa. Kuna makabila humu ukikaa ukikuta wanaimba utafurahi sana, lakini miziki ile inabidi tuiboreshe. Tuiboreshe na tufanye miziki ya kwetu ambayo na sisi tutaweza kuitangaza na watu watukopi. Swala la kukopi miziki ya nje kwa kweli mimi bado sijaikubali, kwa sababu tunaonyesha udhaifu. Tunaonyesha udhaifu mkubwa. Lakini udhaifu unakuja pia watu wanapita shortcut. Watu wanapita shortcut kwenye mziki. Mtu anafanya mziki sawa, anafanya mziki biashara. Lakini huwezi kuwa mwanamuziki mkubwa na viwango vyako, umeelewa, ukafanya mziki ambao mziki ni wa tuseme ni artificial. Umeelewa? Tunafanya mziki ambao ni wa kutengeneza kwenye kompyuta, sio mziki ule. Kitu ambacho mimi najua tu, tukienda kwa kina lazima mziki wa moja kwa moja utatakiwa. Nizungumzia live, mziki ambao unapigwa na kusikia na una kitu. Sasa miziki yetu ya Kitanzania mingi imekaa kwa ajili ya kufanya live. Lakini tukikopi miziki ya Kinigeria, miziki ya Kinigeria mingi ambayo inafanya vizuri imetengenezwa kwa mashine, software zimetumika. Lakini pia tukienda hata nchi za wenzetu walioendelea zaidi, bado mziki ambao ni wa kutengeneza tu kwa mashine bila kufanya vitu live bado hauna power. Kwa hiyo lazima tufikie wakati, sawa una jina, sawa watu wamekuelewa, sawa umefanya nini vitu vingi watu wamekuelewa, lakini lazima urudi. Kama umeruka stage moja ya kujifunza mziki na kufanya mziki ambao ni wa live, bado umefeli tu. Itafika tu wakati tu watu hawatakuelewa. Itafika wakati mataifa mengine hawatakuelewa, kwa sababu tunatakiwa tufanye mziki ambao utaingia dunia nzima. Sawa. Kuna miziki ile ya kulazimisha kwa sababu ya hela, kuna miziki ya kulazimisha kwa sababu ya uwezo. Lakini mziki wenyewe nimchukulie nani, Oliver Mtukudzi mfano tu. Ule mziki anaopiga ule ni mziki wa kawaida kabisa ambao mtu yote anaweza kufanya, lakini una nguvu. Anaweza kukaa kilabuni tu akapiga gita lake na kuimba sauti lake vile vile, umo umo unamsikia kakohoa, umo ukafanya nini, lakini mziki una nini? Una power. Sasa lazima tufikirie vile vitu. Kwa nini? Kwa nini? Kufunza mziki ambao ni mziki wenyewe sio wa kubahatisha, sio wa kupitia kwenye mashine, sio kukaa kwenye FL Cubase nini kutengeneza. Tujifunze kwanza mziki, ukae na gita, upige, usikie kodi za mziki, zinakwenda vizuri. Sio mziki unakwenda huku unakwenda kwa sababu ya kutokujua, ndio maana watu wanafanya muziki. Lakini jamii inapokea. Jamii inayotupokea haijui mziki. Umenielewa? Haijui mziki. Chochote tutakachowaletea wao wanapokea, kwa sababu media zikishapeleka wao wanapokea basi. Lakini pia kitu kingine brother, hebu miziki ifike wakati ibadilike. Tuimbe miziki ya kusaidia watu, miziki ya kuwaondolea watu huzuni, miziki ya kuwapa watu moyo, miziki ya kujenga familia bora, miziki ya kujenga taifa bora. Ifike wakati, sababu katika miziki si mapenzi tu ndio yanaweza kufanya mtu akapenda muziki, lakini ni wasanii tubadilike, tufanye miziki ambayo itaweza kujenga jamii na vizazi vinavyokuja na ambavyo vipo. Anaweza kuimba kikwao tu kule, lakini mziki anaoufanya anaweza kuimba Kiingereza. Watu wengi wa Tanzania wajui Kiingereza, lakini wanampenda Oliver Mtukudzi. Umenielewa? Ile ladha na ile nguvu, ile power iliyopo kwenye mziki wake ndio inafanya watu wanamuelewa. Na yule sidhani kama amewahi kuja Tanzania au kutuma mawakala wake, jamani twendeni Tanzania tukafanye promotion. Sidhani. Ule mziki umekuja na nguvu yake na umedumu. Kwa hiyo lazima tu tuelewe kwamba mziki sio promotion, mziki pia nguvu ya mziki wenyewe.
Mziki sisi ni artist na artist ambao tuko ndani ya taifa. Kama tuko ndani ya taifa, nijichukulie kwanza mfano mimi. Umeelewa? Serikali ingetambua uwezo wangu na nguvu yangu ninayofanya na kazi ambazo nimeshawahi kuzifanya, mimi sikutakiwa kupanga nyumba kama hii. Kwa nini? Nimepromote, nimeproduce kazi za wasanii ambao ni wengi sana na wamefanikiwa na zimevuka mipaka. Lakini wakati mwingine msanii amepata lakini hajapata kile kiasi anachotakiwa kupata. Producer ndo kabisa, kwa sababu producer hajulikani. Kuna kitu anapata. Lakini serikali iangalie. Kuna vitu mimi naweza nikawa hapa niko kama producer kinafanya, lakini sielewi hivi mziki wangu mimi unaweza kulindwa na nani? Tunaambiwa tukajisajili COSOTA, BASATA, lakini COSOTA na BASATA bado hawajafikia uwezo wa kulinda mziki wangu unaofanya, kwa sababu mziki wangu mimi uko kule na umesajiliwa, lakini mimi hawanijui.
COSOTA. Sasa.
Mimi natumia nguvu kubwa. Wakati mwingine yule msanii nimemwandikia mwenyewe, lakini anafika kule anasajiliwa msanii kama msanii. Kwenye ringtone anakwenda anasajiliwa msanii kama msanii, lakini bado msanii pia yule haangaliwi na serikali kwamba je, serikali inakwenda kukagua, tuchukulie Spice, makampuni mengine ya milio ya simu, serikali inakwenda kukagua kwamba huyu mmeuza kiasi gani kwenye ringtone na huyu amepewa kiasi gani. Serikali ingeweza kufanya vile, mimi nisingekuwa hivi. La, imeenda kukagua, haya producer leo tengeneza huu mziki. Maana kwenye mziki kuna sauti na kuna mziki. Mziki ni hati miliki ya kwangu, si ya msanii. Na haiwezekani mimi kipaji changu nikampa msanii, yeye ndo akakitumia, yeye ndo akapatia pesa. Haiwezekani. Basi yeye anipe mimi. Mimi na kazi kubwa. Mimi natengeneza mziki. Wakati mwingine mpaka nyimbo namwandikia mimi, lakini mimi napata faida gani? Lakini nashindwa kuacha kwa sababu nikiacha hapa watoto shule hawaendi. Ni bora ninachokipata kidogo naendelea. Lakini kama serikali inanisikiliza, hebu tusaidieni na sisi tupate haki yetu. Ikiwezekana yani, miziki inauzwa, wanauza watu sehemu nyingi, watu wanauza. Lakini je, mimi napata nini nilokaa na kutengeneza muziki? Serikali niangalie na mimi nilipe kodi, taifa langu lifanye nini? Lipate faida. Lakini ninalipaje kodi? Nalipa kodi vipi? Napata hela nayopata hiyo nakimbizia kwa mtoto. Lakini pia utakuta serikali mimi hata haijui kama nafanya biashara hapa. Kwa sababu mziki wangu upo kule, lakini huyu anayezalisha huu mziki yuko wapi? Umeelewa? Haijui kama nafanya biashara. Inawezekana kodi silipi kabisa.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ni eneo ambalo halijafikiwa hasa kwa ajili, maanake mnazalisha, lakini mnachokizalisha nyinyi wanapata wengine, alafu nyinyi.
Wanapata faida watu wengine wachache ambao wakati si waimbaji kabisa. Makampuni, watu fulani, umeelewa, baadhi ya watu. Lakini wenyewe
Kwa hiyo unataka kusema hili ni eneo la kodi ambalo halijafikiwa.
halijafikiwa. Mimi silipi kodi. Silipi kodi na serikali haijui kama mimi silipi kodi. Na natengeneza nyimbo nyingi na zinakwenda kule. Sababu sipati, sasa nalipa kodi vipi? Lakini serikali ingenilindia pale, mimi ningepata pesa zangu na inajulikana serikali, wewe hela yako imeingia kule, kodi ta mimi nabakia mimi kama mimi, njoo uchukue kwenye akaunti yako hela yako imeingia, kodi imeshakatwa. Tufikiwe na huduma, umenielewa? Na taarifa inabidi zifikie walengwa. Mimi najua ni mlengwa. Mimi kama nimeweza kufanya nyimbo za kina Rose Muhando zimeuza kiasi gani? Nyimbo za kina Bahati Bukuku zimeuza kiasi gani? Za kina Boni Mwaitege zimeuza kiasi gani? Lakini serikali na watu wote hawajui kama mimi nimefanya ile kazi. Umenielewa? Serikali ingejua hivi huyu aliofanya hapa iko wapi? Umenielewa? Ikadhibiti lile eneo. Ni rahisi kwenda kudhibiti kwenye milio ya simu, kwenye kila kitu, kwenda kudhibiti. Bwana huyu kwanza, hebu tuambieni kwanzia ameanza kufanya huyu amechukua shilingi ngapi? Umeelewa? Ikishajulikana nimechukua shilingi ngapi? Umeelewa? Basi serikali ndio nikate. Sasa kama inakuja mimi naungaunga tu kwa wasanii, napata 100,000, mtoto wangu anaenda shule anasoma, mimi unafikiri napata kitu gani? Lakini ningesimamiwa kazi zangu, ningepewa kile ninachokipata, ni rahisi kulipa kodi tena nyingi. Lakini kodi zimeenda kwa watu wachache ambao si wanamuziki. Watu ambao wameenda shule, wana ujanja wao, umeelewa? Lakini watu wenye talent hamna kitu kinakuwa. YouTube, sababu YouTube inalipa. Lakini YouTube inamlipa nani? Mimi nimetengeneza muziki, sijawahi kuchukua hela ya YouTube tangia YouTube imeanza. Lakini nimetengeneza nyimbo ngapi? Simu tangia zimeanza kufanya ringtone, watu wameshachukua hela nyingi. Lakini mpaka leo mimi nayetengeneza muziki sijachukua hata shilingi 10, sijawahi kwenda kwenye ringtone au wakaniambia bwana kuna kiasi chako hapa. Mikataba wanasaini vipi na wasanii? Kwa nini unasaini mkataba na msanii bila kujua leo tengeneza muziki nani na amepataje? Mikataba haya, msanii amekuja na mikataba labda kama wameshamalizana na producer, mikataba iko wapi? Mimi sijawahi kusaini na mkataba na msanii yoyote hapa.
Na ni kwa nini wewe ufanye na mtu bila kumpa mkataba?
Nani mimi?
Sasa mkataba mimi ni kama deiwaka tu, kwa sababu bado sitambuliki kiutaratibu. Mmenielewa? Sitambuliki kiutaratibu kwa sababu nafanya
Kwa hiyo nataka kuniambia hizi studio kama hizi kwa Tanzania ziko nyingi na hazitambuliki.
ziko nyingi sana. Sasa kama mimi tu producer mkubwa sitambuliki, je, hizo ndogo ndogo ambazo zipo huko kimya kimya ni wangapi? Ziko nyingi sana. Kwa hiyo serikali tuangalie, itufate, lakini pia itulindie yale maslahi yetu. Serikali ichukue kodi, kwa sababu kama ni wale serikali inafuatilia kwa mfano kwenye YouTube au Ringtone. Umeelewa? Yaani serikali ndio itakayo nitaarifu mimi kwamba bwana, mzigo wako umeshatoka kule, tumeshapiga panga letu la kodi, kilichobaki nenda kachukue, kwa sababu serikali ndio ina uwezo wa kunilinda kuliko mtu yoyote.
Kwa hiyo serikali unaiambia nini katika eneo hili?
Watusaidie. Serikali tusaidie, ituangalie japo hatuonekane, lakini jamii inatuona na inafahamu na kazi zetu zinaonekana. Kwa hiyo serikali tuangalie, idhibiti zile faida ambazo sisi tunazizalisha, idhibiti zile ili na sisi tupate kipato na serikali pia ipate kipato. Kampuni kupata mikataba, wawe wazi kujulisha maproducer, kwa sababu maproducer wanapokuja studio ndio watu ambao wanashirikiana kwa karibu kwenye kazi. Haiwezekani kwenye swala la kipato maproducer wanabaki nyuma, alafu wasanii wanakuwa wako mbele. Naona si kitu kizuri. Kwa hiyo wasanii wachukulie maproducer kama ni wenzao ambao wanashirikiana kwenye kazi.
Kwa maana hiyo msanii unaweza ukamtengenezea wimbo wewe, yeye akawa bilionea, wewe ukabaki hivi.
Ndivyo ilivyo. Mimi nabaki hivi hivi, lakini yeye ni bilionea. Wakati ile nyimbo utakuta mimi mwenyewe nimeandika kichwani, si yeye. Kwa mimi ni producer, naweza kujua hapa amekosea, hapa amefanyaje, au tunafuta. Yaani ni mara nyingi tunafuta kabisa kitu alichokuja nacho. Kwa hiyo producer unasimama kama msanii sasa, unachukua akili yako unaiweka kwa msanii, unaanza kuandika upya. Umeelewa? Na unamuelekeza namna ya kuimba, melody, kila kitu. Lakini kitoka pale atimiliki na kila kitu kinabaki kwa msanii. Hey boy, hanalotolo tunyuaribina na banoni. Here boy, hanalotoro tunyuaribina na banoni. Yanakososende amini ya Rabbi. Joilele joilele malotoro. Yanakososende amini ya Rabbi. Joilele joilele malotoro. Oh ya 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 nalotoro. Tunyuaribina habanoni. Oh ya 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 nalotoro. Tunyuaribina habanoni. Yanakososende amini ya Rabbi. Joilele joilele malotoro. Ooh. Joilele joilele malotoro. Oh ya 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 nalotoro. Tunyuaribina nabanoni. Yanakososende amini ya